Rafiki, ninafurahi niko nawe siku ya leo. Na leo pamoja na rafiki yako ambaye atajitambulisha, tunakuletea somo zuri sana. Ninaamini utalifurahia. Uko tayari? Bila shaka. Kabla hatujaanza somo letu, tupate ombi. Rafiki, unaitwa nani?
Lusajo Makalijile.
Vizuri, tuletee ombi.
Asante Mungu kwa Yesu Baba iki kwa jina simeomba, amen.
Amen. Vizuri kabisa. Haya, mwambie mtoto mzuri. Somo letu linasema nini? Mtoto Ongea kwa sauti, mtoto wa nani?
wa Sara. Wa Sara.
Fungu la ukariri linasemaje?
Mpendane.
Safi kabisa. Linapatikana wapi? Yohana ngapi?
15.
Mstari?
Mstari wa kwanza.
Mstari wa 12. Hebu mfungulie mtoto lesoni aone mtoto wa Sara. Ujumbe wa mtoto wa Sara unasema wanafamilia hupendana.
Hupendana.
Sema wanafamilia hupendana.
Hupendana.
Ehe, hebu tumuone Sara anavyolia. Unamwona Sara analia? Analia. Analiaje tena? Hebu lia kama Sara. Amefumba macho, analia, ameweka mikono yake kwenye macho, machozi yanamtoka, analia. Abrahamu alikuwa anampenda Sara mke wake. Wewe unampenda nani? Unampenda
Baba Lusajo, Mama Lusajo, dada Messi, dada Debora, dada Roisi.
Unawapenda watu wengi wewe. Na wewe una upendo eh?
Ndio.
Basi Sara akafuta machozi yake, akapenga kamasi. Halafu akamwangalia Abrahamu kwa huzuni, akaongea sauti ya chini. Anasemaje? Kwa muda mrefu nimetamani kuwa na mtoto wangu mwenyewe, lakini mpaka sasa nimekwisha kuwa mzee Nimekwisha kuwa mzee sana.
sana.
Abrahamu naye akamwambiaje? Hata mimi nilitamani kupata mtoto. Mungu alituambia angetupatia mtoto, lakini sasa tumekwisha kuwa wazee sana.
wazee sana.
Hebu fungua lesoni yako tuendelee kumsimulia mtoto. Ehe, siku moja Abrahamu aliwaona watu wangapi?
1, 2, 3.
So they were 3, right? Wageni hawa, wale wageni walikuwa wanaenda karibu na hema ya nani? Ya Abraham. Abrahamu alivyoona akawaambiaje?
Kufika kidogo chini ya mti.
Ehe, nitawapatia nini?
Chakula na maji.
Ehe, wale wageni wakafanyaje?
Katabasamu.
Hebu tabasamu na wewe. Wakatabasamu, wakaenda kukaa chini ya mti. Umeuona mti? Uko wapi mti waliokaa wageni? Ndio huu hapa. Ehe, Abrahamu akakimbia hemani mbio mbio. Akamwambiaje Sara?
Sara mke wangu, tumepata wageni.
Ehe, andaa nini?
Andaa mkate.
Ehe. Watumishi wa Sara na Abrahamu wakaanza kuwasaidia kutengeneza nini? Mkate. Wewe unaweza kukanda mkate?
Juisi na juisi tamu.
Wewe, walikuwa wanakanda mkate, wameweka na grapes, wanatengeneza juice. Unamwona huyu anakanda mkate, mwingine anaweka kwenye oven, mwingine anatoa. Chakula kikawa tayari ndani ya muda mfupi sana. Chakula kiko tayari. Abrahamu amebeba chakula kitamu, anawapelekea nani?
Wageni.
Wageni wake wamekaa wapi? Kwenye nini? Kwenye mkeka, chini ya nini?
Ya mti.
Chini ya mti. Wamekaa wanakula. Mgeni mmoja akamuulizaje Abrahamu?
Yuko hemani.
Akamwambia, Sara mke wako yuko wapi? Abrahamu akasemaje?
Yuko hemani.
Yuko hemani. Yule mtu akamwambiaje? Mwaka
Mwaka kesho.
Nitafanyaje? Nitakuja kufanyaje?
Kutembea.
Kuwaona. Ehe, nitakapokuja
Mke wako Sara atapata mtoto wa kiume.
Akasema mke wako Sara atakuwa amepata mtoto wako wa Sara aliposikia akafanyaje?
kiume. Akacheka.
Hebu cheka, hebu cheka.
Okay.
Yule mgeni akamwambiaje? Nimemsikia Sara anacheka. Anafikiri kwamba yeye ni mzee sana. Lakini je, kuna jambo gumu la kumshinda nani?
Bwana.
Kumshinda Bwana. Abrahamu akagundua kwamba yule alikuwa ni nani?
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Ehe, kitu gani kikatokea? Abraham na Sara wakapata mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume. Umeona walivyomkumbatia mtoto mzuri, wamembeba. Walimwita jina lake nani?
Isaka.
Isaka maana yake nini?
Kicheko.
Walimpenda mtoto wao kwa sababu wanafamilia hufanya nini?
Hupendana.
Hupendana. Sisi sote tunafanyaje? Tunapendana. Amina.
Tunapendana.
Ehe, amina.
Amina.
Aya, tufumbe macho tuombe, somo letu limeishia hapa. Tufumbe macho tuombe, somo letu limeishia hapa. Omba.
Asante Mungu.
Umekuwa nasi tukijifunza na rafiki yetu,
Umekuwa nasi tukijifunza na rafiki wetu.
Tubariki, tupendane,
Tubariki, tupendane.